Unajua last Sunday alitufundisha kitu akasema ukuwa unajitambulisha vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Azumda Muhati na sina bwana. Bwana asifiwe. Amen. Wenye walikuwa Sunday si mulisikia? Alisema tujitambulishe Tunapeanga shetani nguvu.
Vizuri.
Bwana asifiwe. Unajificha nikaa uko naye na Bwana asifiwe.
Hauna.
Haraka haraka. Fungue Mathayo. Mathayo 7. Mathayo 7:24 to 27. Nimepata tusome.
Mathayo Mtakatifu mlango ni wa 7 mstari wa 24 mpaka 27. Mstari mitatu nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipika nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, afananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. 27. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipika nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Baba Mungu, ninasema ni asante kwa ajili ya uwepo na utukufu wako. Mtumishi wako amesimama, anataka kulisha watu neno. Mungu wangu Baba, mnyang'anye elia yake, umpe yako. Vikukumizi kwake ondoa, sirani kwake ondoa, fungua milango, fungua madirisha. Watu hawa Baba Yesu, ondoa usingizi. Wacha neno hili linapoanguka ndani yao likawe neno ambalo litamea 160. Mungu wangu Baba, likatoe mazao, likatoe utukufu. Asante kwa kibali chako, asante kwa utukufu wako. Kamtumie kama mfereji kwa ajili ya kupasa sauti. Ni kwa wema wako naomba na kuamini.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Tufike tu hapo. Bwana asifiwe. Neno linatuambia kwamba umejenga mwamba wako wapi? Bwana asifiwe. Sisi wote tuko kanisani. Bwana asifiwe. Lakini kuna wenye wameweka imani yao kwa pastor. Bwana asifiwe. Utabebwa na upepo. Bwana asifiwe. Eka mwamba wako katika Yesu. Bwana asifiwe. Usiniangalie mimi vile nakaa. Haleluya. Angalia Yesu. Bwana asifiwe. Maana mawimbi inapokuja utaenda. Bwana asifiwe. Tumekuja kanisani lakini hatuna imani. Bwana asifiwe. Unaangalia huyu nani amekuja aje. Bwana asifiwe. Wacha kuangalia mimi vile nakaa. Bwana asifiwe. Sikia kile Mungu ameweka ndani yangu. Bwana asifiwe. Jenga mwamba yako we mwenyewe. Haleluya. Jenga mwamba wako we mwenyewe. Wacha kujengewa na watu. Bwana asifiwe. Wengine tumekuja kuchunguza tu. Bwana asifiwe. Mimi nahurumia sana. Haleluya. Maana wakati upepo inakuja naona mtaenda na upepo. Bwana asifiwe. Maana unapojenga nyumba yako katika mwamba, angalia your foundation. Bwana asifiwe. Imekuwa aje? Haleluya. Ukiwa umejenga mwamba wako vibaya, utaenda tu. Bwana asifiwe. Hata utakuwa umebarikiwa, utabebwa, utaenda. Bwana asifiwe. Si uniulize mawimbi ni nini? Bwana asifiwe. Mawimbi ni mimi. Bwana asifiwe. Nitakwambia hii kanisa watu wabarikiwangi. Bwana asifiwe. Nitakwambia nani huyu amekaa miaka mingi hajaibarikiwa. Bwana asifiwe. Unajua wakati tumesema mawimbi, mwingine anasema ati ni hii upepo inaletanga mvua. Bwana asifiwe. Ni sisi wenyewe. Haleluya. Mimi nitakudanganya na kuhubiria ile kitu anaweza kutoa. Bwana asifiwe. Uniangalie vizuri. Bwana asifiwe. Usiniangalie mimi. Angalia matendo yenye naongea nayo ni ya Mungu ama ni ya nani. Bwana asifiwe. Ukiniangalia mimi nitakuangusha. Bwana asifiwe. Maana tunapotoka hapa tukiwa huko nje tumebadilika. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe tengeneza mwamba Na ujenge nyumba yako vizuri. Nikisema nyumba si nyumba, imani. Bwana asifiwe. Jenga imani yako vizuri. Bwana asifiwe. Usiniangalie mimi. Haleluya. Usiangalie Mama Senda. Haleluya. Usiangalie Reverend. Haleluya. Nyumba yako ni wewe mwenyewe. Haleluya. Wana wa Israeli walipokuwa wanaongozwa na Musa, Bwana asifiwe. Majaribu ilikuwa mingi. Mungu alikasirika na wana wa Israeli. Maana Musa alipokuja akapata wanaabudu miungu ingine. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia, ninyoshe kiboko yako juu. Bwana asifiwe. Anayeangalia hiyo nyoka itakuwa nyoka ya shamba. Bwana asifiwe. Wenye waliangalia chini waliuma. Bwana asifiwe. Usiangalie chini. Nikisema kuangalia chini unaangalia mimi. Bwana asifiwe. Unaniangalia nimevaa aje. Bwana asifiwe. Mimi namuona wako barabara amevaa skati fupi. Bwana asifiwe. Umekataa kuangalia yenye nasema. Haleluya. Angalia ile ambayo inapitisha kwako. Bwana asifiwe. Mimi si mzuri. Haleluya. Wachana na mimi. Haleluya. Sikia sauti ya Mungu. Haleluya. Wana wa Israeli ambao waliangalia nyoka ya Shamu hawakuumwa na nyoka. Bwana asifiwe. Tuko hapa lakini usiume. Haleluya. Ninaona mtaumwa. Bwana asifiwe. Mnaangalia chini, mnaangalia matendo yetu. Haleluya. Usiume watu wa Mungu. Usiume watu wa Mungu. Angalia nyoka wa Shamu amesimama. Bwana asifiwe. Muangalie huyo. Usiangalie matendo yangu. Mimi ni message na kupitishia. Muangalie nani? Mungu. Bwana asifiwe. Wakati unaomba omba Yesu. Bwana asifiwe. Maana mimi naweza kuambia na nikosa hata kufanya. Haleluya. Maana hatufananishi. Haleluya. Angalia Mungu aliyekuita. Bwana asifiwe. Usilete kuja kujaribu watu kanisani. Kwanza watu ambao wanakuja wa Kenya. Bwana asifiwe. Unapokuja kuombewa, jiangalie vizuri. Bwana asifiwe. Jiangalie vizuri. Huwezi koroga vitu za watu na uende. Bwana asifiwe. Usiwache kuja kutupima nini?
Imani.
Muache kuja kutupima nini?
Imani.
Simameni kweli kweli. Bwana asifiwe. Umejenga mwamba wako wapi? Haleluya. Umejenga mwamba wako wapi? Haleluya. Haleluya. Kusema na kuanga na adui. Adui hakuna. Bwana asifiwe. Adui yetu ni mmoja, ni nani? Wache kusema sisi wote ni maadui. Bwana asifiwe. Mimi napenda kila mtu. Bwana asifiwe. Hata yule ambaye nilimkosea anisamehe na mimi nimsamehe. Haleluya. Tuendelee mbele. Maana mkiangalia Charles mtaanguka. Haleluya. Sikieni sauti. Maana Mungu anaongeanga hata mwenye si nabii, si ndio? Hata huyo mtoto anaweza toa unabii mpaka kushangaa. Bwana asifiwe. Usiangalie watu, angalia nini? Imani. Angalia nani?